Nimefika na kuona kama mtu ambaye hauna raha, una mawazo mengi. Shida nini brother?
Acha, yaani kuna kisa hapa nilichoshuhudia siamini kabisa. Juzi ile si nilikuja pale getoni pale, nikaongea naye, nilikuwa na shida ya 5,000 kwamba shemeji yako anahitaji. Sasa nikajaribu kwenda kwa jamaa fulani hivi wa bachi hivi. Sasa yaani nilivyoingia mle ndani, cha ajabu namkuta mpenzi wangu yuko na yule jamaa wa bachi. Tena hapo katika yani situation ya kama ni kwamba wana mahusiano sasa. Da.
Kwa mwanangu huyu shemeji Ryan babu.
Huyu huyu sasa mimi hata siamini yani nilichokiona siamini, yani ni yule yule ama ni mtu mwingine, yani mpaka nifanya mimi hivi. Shida nini? Yani sielewi ni kasoro yangu mimi nini mpaka nifanya mimi hivi.
Na unakumbuka hamna kitu chochote ambacho cha kumfanyia mkakosana labda?
Hapana. Kila kitu kwa kihitaji nampatia, nimejaribu mpaka simu yangu mwenyewe nimempa. Yaani ili tu kutoa shida zake zozote, ila nashangaa sana nenda kwa yule mtu mwingine. Sasa mimi sielewi shida ni nini.
Aisee. Mbona nikimwangalia yule shemeji yani na hivyo unavyoniambia tofauti kabisa. Mapenzi yote yanakuonyesha haja kufanyia hivi leo.
Yaani ni kitu ambacho yani sielewi hata mwenyewe, yani sielewi kabisa shida ni nini, sielewi.
Sasa ndugu yangu, acha kuweka mawazo mengi sasa. Sawa. Inawezekana kuna sababu ambayo imesababisha hadi amefanya hivyo. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye, sawa? Nitajaribu kuongea naye nimuulize shida nini hadi amefanya hivyo. Mimi naamini yote ataisha brother. Acha kuweka mawazo mengi sana. Mimi hata siamini kweli shemeji anaweza akafanya hivi kweli. Ila hamna shida. Mimi nitamtafuta nitaongea naye. Sawa?
Sasa haina noma.
Nitamuuliza nitakuja kukuambia nitamleta. Sawa ndugu yangu. Mawazo hayo ondoa brother.
Okay, sawa.
Changamka basi. Haya bwana pita tu brother. Unamwaza sana kazi gani? Unaona kwa mdhaifu hivyo?
Hamna, ndio hivyo tunajua tuna maisha, mimi nilikuwa namwamini, nilikuwa na mwanamke wa malengo yangu, sasa anifanyia hivi.
Basi poa, hamna shida. Mimi naamini hapo litaisha kaka.
Ah, sawa, haina noma.
Sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye najua ataisha.
Okay, poa.
Mimi kuna sehemu hapa nataka nifike. Kwa hiyo sikai sana maana nimepita tu nikusalimia afu niende hivi.
Haina noma.
Najua baadaye nitakutana naye nitaongea naye na simu. Nitajaribu kuongea naye nimuulize shida nini.
Okay, sawa.
Basi poa baadaye.
Ah, poa.
Mpenzi, mpenzi, naomba unisamehe mpenzi, ni pepo tu kanipitia mpenzi. Mimi nakupenda wewe, sina mwingine ninampenda kama wewe mpenzi. Naumia mpenzi wangu.
Wewe unafiki wako unakuja kunilia mbele yangu hapa. Na kuomba achana maisha yangu. Kama moyo wangu umeshauchezea, umeshautoboa toboa, please. Huu ni muda wangu wa kusoma.
Baby.
Wewe mtu gani ambaye usiyekuwa muelewa? Nakwambia hivi, achana na mimi. Haiwezekani wewe utoke na rafiki yangu kabisa mimi, yaani rafiki yangu ambaye tumeshibana naye. Please, nakuomba, nakuomba. Achana na maisha yangu, please. Tena.
Ah, Shem.
Oh, shemeji.
Ah, Shem lake.
Vipi shemeji?
Ah, poa, naona unapiga piga pinja.
Mdogo mdogo tunajiandaa na pepa sinaelewa.
Ah, ndio hiyo pepa wa tarehe 18 huko.
Karibu.
Ah, asante. Ila Shem, mi kilichonileta hapa. Mimi Prince alinikuta kwenye situation sio nzuri. Nahisi sijui alikwambia.
Hii pesa nishakutana naye na nishaongea naye.
Ndio. Na mimi nilichofanya vile sio kama ni mimi ameniona kama ni mtu napenda ni kudangadanga sana. Hapana, ni shida tu. Kweli Prince ananisaidiaga sana. Nilimfuata mamangu Nilimfuata nikiwa na shida. Mamangu alikuwa amelazwa. Nikamwambia na shida kiasi fulani, akanipa simu nikaenda kuuza. Sasa ile simu nimeenda kuuza, ila ilikuwa haijatosheleza, ndio maana nikafanya vile. Ila mimi Prince nampenda.
Sasa shemeji, cha kupanic, hebu tulia kwanza. Kwa sababu mimi Prince nimeshaongea naye. Nimepita pale nyumbani kwake nikamkuta akiwa na huzuni sana. Nikamuuliza shida nini? Ndio akanihadisia hicho kitu kilichotokea. Sasa mimi nimejaribu kuongea naye nikamwambia kwamba nitakuja kutafuta. Sasa bahati nzuri na wewe umenikuta hapa, ni vizuri umekuja ili tuyamalize haya.
Sasa mimi naomba twende wote, hata ikiwezekana kesho.
Usiwaze sana shemeji, tulia kwanza. Mimi Prince naweza kuongea naye, najua atatulia tu. Shida ni hasira. Ulimfanyia makosa kweli, umemkosea. Unaelewa ndugu yangu anavyokupenda. Amekubali kuuza simu yake kwa ajili yako. Amefanya mambo mengi sana kwa ajili yako. Anajinyima kula kwa ajili yako shemeji, lakini umeenda kumfanyia hivyo.
Naelewa nimemkosea sana, naelewa. Yaani sijui ni shetani kanipitia, Mungu wangu.
Acha za kupaniki, tulia, mimi nitaongea naye sawa?
Sawa.
Usiwe na wasi, nitajaribu kuongea naye, najua ataisha haya.
Sawa.
Ila usije ukarudia tena. Umemuumiza rafiki yangu kweli. Sawa?
Nimemuumiza sana, ndio naelewa nimemuumiza sana, ila heshimu wangu. Naomba ulisimamie hili.
Sawa, usiwazi shemeji, mimi nitaongea naye ataisha, sawa?
Sawa.
Naomba kesho kama itawezekana nitakutafuta, twende tukamtafute Prince, nitaongea naye. Sawa?
Sawa.
Kwa ondoa wasiwasi, najua ataisha haya.
Sawa, asante shemu.
Sawa, usiwazi shemeji yangu.
Ah, asante. Nikuachie hapo endelee.
Sawa, karibu, mimi nipo hapa. Ah, shemeji.
Halo,
Yes baby. Mambo.
poa. Jumatatu naomba tuonane na mazungumzo na wewe ya muhimu.
Okay, usijali, itatokea.
Kwa kaka. Nakwaje?
Poa tu.
Sasa mwanangu, kama tulivyoongea kule getoni, mimi nilijaribu kuongea na shemeji hapa, nishakutana naye tayari. Sawa. Niliongea naye akanielezea kila kitu, akaniambia jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa nimemchukua nije naye hapa ili tuweze kuyamaliza haya mambo ndugu yangu.
Na kirahisi hivyo.
Unajua nini kaka? Kwenye maisha kila mtu anakosea. Na ukiangalia jinsi ulivyoishi na shemeji, ndio mara ya kwanza imetokea hili jambo. Sio kama ni tabia yake. Kuna jambo labda limesababisha tu akafanya hivyo. Ameniambia kwamba alikuwa na matatizo, mama yake alikuwa na shida. Sawa, ulimpa simu ndio auze, lakini ile uliyompa ilipelea haikutosha. Na aliona alijisikia vibaya kuja kuomba hela nyingine. Hiyo ndio ilimpigia kwenda kufanya kile kitu. Mimi kama rafiki yako nakuomba umsamehe shemeji. Naomba nisikilize ndugu yangu.
Okay, sawa, haina shida. Haina shida, ila kiukweli sijapenda.
Yaani mimi nishaongea naye kabisa na ameniahidi kwamba hatarudia, yaani jambo litakuja kujirudia tena. Nakuomba ndugu yangu, naomba msamehe. Msamehe shemeji, mambo yaishe.
Baby, nakupenda.
Baby, hautarudia tena?
Sitarudia baby, nakupenda wewe.
Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Ila hapo kaka yangu ni haina shida.
Sasa hapo ndo vizuri kaka.
Ina shida kabisa.
Hapo sasa ndo umecheza ndugu yangu. Mimi naamini hatarudia tena. Shemeji, naomba usirudie tena kufanya hivyo ndugu yangu, sawa?
Nakupenda baby.
I love you too.
I love you. I love you so much.
Sasa ngoja niwaache.
Okay, sawa.
Shemeji. Vizuri.
Asante.
Mimi niwaache kidogo hapa.
Na wewe ondoka tena.
Ah, muendelee mambo yenu, si unajua mambo fulani. Shemeji. Kweli.
Haya.
Love you.
I love you too baby, nakupenda.
Baby. Mambo. Mambo.
Mimi baby wako. Mbona unashangaa unijui au umenifananisha? Mimi baby wako.
Kuanzia lini haya tena maneno?
Kuanzia lini? Yaani wewe msaliti. Unaona kutokana na wanawake wengine. Afu unaita mimi leo baby.
Wanawake wengine?
Nimewaita. Kuna kijana mtoto wangu. Sasa tufanyeje?
Nakupenda sana kutoka moyoni.
Nakwambia hivi, achana na mwanangu. Sawa?
Na mimi ndo jiwe.
Sawa, tutakuonesha. Utajua kinyesi ni nani.
Subiri hapa hapa, usiondoke.
Mimi naharibu pesa zangu kwa sababu yako wewe, afu unamsikiza mpuzi mmoja. Kwenda kuosha vyombo huko.
Ukazie kwenye makaburi. Makaburi haya mawili.
Wachawi
Matahira.
Matahira.